Kwetu hapa watu wanaangalia tajiri, si watu waliojenga historia. Ndio tatizo kubwa la sisi wa Tanzania.
Ndio. Na unavyoona hali halisi, wewe ushakuwa katibu mkuu na wewe ni kocha ambaye umekuwa hapa, lakini hebu tuwasikilize ambaye mwenzetu ambaye yuko kule Taifa, nini ambacho kinatokea sasa hivi? Well, bahati mbaya bado wenzetu hawako vizuri, lakini hili ndio gari na nikuzungumzia kama kocha Kaduguda badala ya kuwa kama katibu.
Ndio.
Kikiwa katika arrival kama hii ndani ya basi, nini ambacho anakiongea
Ndani ya basi? Mara nyingi mtu kama coach unatakiwa kuwaweka wachezaji kisaikolojia, kwa sababu mpira una nguzo nne kubwa kokote duniani. Kuna technique, tactic, kuna stamina na endurance, alafu kuna psychology. Hivyo ndio nguzo nne kubwa za mpira duniani. Kwa hiyo baada ya kuandaa technically, tactically na kwenye endurance kwamba wana utimamu wa mwili wa kutosha, kwa hiyo unawatengeneza kisaikolojia. Kwa hiyo mazungumzo yote yanakuwa ni concentration ya mazingira ya mechi kuliko kuwa na psychologically kuwa na matatizo mengine ya nyumbani, msiba na mambo mengine mengi ambayo yanaweza yakamuondoa nje ya mchezo. Kwa hiyo unatengeneza mazingira ya kuwafanya wachezaji wawe ndani ya mchezo ule husika ili uweze kupata mafanikio mazuri katika mechi husika.
Na mnaruhusu hali hii ya wachezaji kufungua vioo?
Unaweza ni wana relax
au ndio saikolojia ya kuwapiga mashabiki wa Yanga? Maana Simba naona anapitia upande ambao ni mashabiki wa Yanga.
Maana yake ni inawezekana ni hiyo, inategemea na match plan. Kuna kitu kinaitwa match plan. Mwalimu ameplani nini, na kuna wakati watu